Dawa aina ya Alu zilizokwisha muda wake wa matumizi zimekutwa kwenye maduka mbalimbali ya kuuzwa dawa katika wilaya ya Kongwa baada ya maofisa afya kufanya ukaguzi katika maduka hayo. Mwanahabari wetu Mary Edward anaripoti.
Dawa hizo ni pamoja na zile zinazomilikiwa na serikali zenye nembo ya bohari ya madawa MSD, zikiwemo dawa nyingine zisizoruhusiwa kuuzwa katika maduka ya dawa baridi, huku baadhi ya maduka yakibainika kutoa huduma za kulaza wagonjwa, kuchoma sindano na kupima vipimo vya ukimwi na magonjwa mengine.
Kwamba hapa Kibaigwa mtu mmoja aliwahi kutoa taarifa kwamba inafanyika maduka ya madawa yanatumika kama zahanati. Kwa hiyo tukashirikiana na kamati ya uendeshaji wa wilaya ili tuweze kufuatilia.
Baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa katika ukaguzi huo wamekiri kutoa huduma hizo kinyume na taratibu, huku wengine wakilalamikia zoezi hilo kubagua baadhi ya maduka.
Alinikabidhi alienda sehemu. Kweli nikakutwa pale na wakaguzi, kweli tukapelekeana, waliniuliza maswali, nikawajibu pia sina uzoefu wa kazi, bali mimi ni mwangalizi wa duka la familia.
Famasia? Ndiyo. Eh? Mimi pale nilikuwa najifunza tu, kuna mtu ambaye alikuwa ananifundisha tu.
Katika hali ya kushangaza, mmoja wa wamiliki wa duka moja la dawa katika eneo la Kibaigwa ambaye hakutaja jina lake lakini akidai ni muuguzi mstaafu mfawidhi, alikutwa katika duka lake akiuza dawa, na alipotakiwa kuonyesha kibali cha kuuza duka hilo alishindwa kufanya hivyo na badala yake kuonyesha moja ya stakabadhi huku aking'ang'ania kuwa ni kibali.
Ni habari yake Mary Edward, lakini imesoma hapa studio na Rehema Salim. Mpango wa kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi wa shule ya msingi umekuwa wa mafanikio makubwa katika kuboresha utoaji wa elimu nchini. Mwanahabari wetu Abdullah Hamid Njovu anaelezea zaidi katika taarifa inayosomwa studio.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Bwana Celestine Gesimba ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa matembezi ya mwaka huu ya kuhamasisha utoaji wa chakula shuleni yanayoratibiwa na Mpango wa Chakula Duniani WFP kwa kushirikiana na serikali na makampuni ya TNT na Unilever. Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Jumanne Maghembe, Bwana Gesimba amesema.
Lakini vile vile hata kiwango cha ufaulu kimeongezeka kwa sababu mwanafunzi anapokuwa ana uhakika wa mlo wa mchana anaweza kubakia darasani, lakini vile vile concentration inakuwepo. Kwa hiyo uwezekano wa kufaulu mtihani upo kuliko yule ambaye anakuwa darasani lakini hana uhakika wa mlo. Kwa hiyo mambo kama hayo kwa kweli hii program imesaidia zaidi, na ndio tunaifikiria kwamba okay, sasa imekava eneo hili, lakini baadaye tujaribu kuipanua zaidi kwenda ambako kule haijafika.
Akizungumza katika uzinduzi wa matembezi hayo yatakayofanyika kitaifa mjini Dodoma Juni 6 mwaka huu, balozi wa Mpango wa Chakula Duniani WFP wa kupiga vita njaa Bwana Reginald Mengi amesema.
Taifa ambalo haliwezi kujilisha haliko huru. Mtu ambaye ana njaa hayuko uhuru. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuseme kwamba taifa linaweza kujilisha. Kwa hivyo katika hii program ya kulisha watoto wa shule ambao hawana chakula ni njia moja ya kupiga umaskini vita. Tukishindwa kulisha hawa watoto maskini, umaskini utazaa umaskini. Na jitihada zetu za kupiga umaskini vita hapa nchini, hizo jitihada zitashindwa.
Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye mkoa wake ni mwenyeji wa matembezi hayo, Dr. James Msekela amesema.
Moja kati ya changamoto tulizonazo ni kufanya kwanza zoezi hili liweze kuleta mambo mazuri yenye ubora wa kuridhisha kutosha kabisa, lakini zaidi ya hapo zoezi hili liweze kuleta uendelevu wa upatikanaji wa chakula. Tena chakula sio chakula tu, iwe lishe haswa.
Mkurugenzi mkazi wa WFP nchini Bwana Ronald Sibanda na mwakilishi wa TNT na Unilever Bwana Jonathan Kasesela wamesema.
Walk the World itself has become an annual event to remind the world to accelerate the eradication of poverty and hunger. Children are the worst affected by hunger And undernutrition.
As a global courier service provider operating in more than 200 countries, we are aware of the pressing challenges facing the planet. Armed with the knowledge, we are convincing that our contribution to our world must be beyond the current norms for corporate responsibility. We are very proud to be partner to the World Food Program.
Vyuo vikuu katika nchi mbalimbali za Kiafrika vinakabiliwa na uhaba mkubwa wa wataalamu wakiwemo walimu na wahadhiri unaotokana na wengi wao kuacha kazi katika vyuo hivyo na kuajiriwa na taasisi nyingine zenye maslahi zaidi au kujiunga na shughuli za kisiasa. Mwanahabari wetu Vedasto Msungu anaripoti.
Akiongea kwenye warsha ya wahadhiri wa vyuo vikuu kutoka nchi zaidi ya 18 za Kiafrika inayofanyika jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa elimu ya juu Profesa Wilbard Abel ametaka vyuo hivyo vikuu kwa kushirikiana na serikali za nchi zao kutafuta mbinu za kukabiliana na changamoto hizo ikiwemo kuboresha maslahi na motisha kwa wataalamu hao. Nao baadhi ya washiriki wa warsha hiyo wameshauri suala la mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la joto duniani lipewe kipaumbele. Kutoka jijini Dar es Salaam ni Vedasto Msungu wa ITV.
Zaidi ya ekari 50 za mazao mbalimbali katika mashamba yaliyopo katika kata ya Usa River wilayani ya Arumeru zimefyekwa na nyumba za familia 9 zilizomo ndani ya eneo hilo zimebomolewa kutokana na mgogoro kati ya wakazi wa eneo hilo na chama cha msingi cha ushirika cha kata ya Poli. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anaripoti.
Mashamba hayo yalikuwa na mazao mbalimbali yakiwemo ya migomba, mahindi na maharage. Yalifyekwa na kundi la wananchi waliochukuliwa na uongozi wa kata ya Poli, ambapo ndipo chama kikuu cha ushirika kipo, pamoja na kuwepo kwa barua ya serikali ya wilaya ya Arumeru iliyoagiza zoezi hizo lisitishwe. Wananchi walioathirika na tukio hilo wameeleza kushangazwa na hatua hiyo.
Nalo pia baada ya kufika huko nikiwa kwenye lile tatizo, ndipo nao wakaingia watu wanaoitwa chama cha Poli cha msingi cha Poli pamoja na katibu kata anaitwa Judika, wakaingilia eneo langu na kuweza kulifeka. Pia baada ya kulifeka wakaendelea kukatakata kila kitu na kuchoma nyumba.
Baada ya kutoka sijakaa vizuri, ndo wakaja hapo kutuvamia, wakanani, wakaja wakabomoa, watanguza nyumba majani huko wakachoma. Kulikuwa na mbuzi na kuku huko ndani wakaungua.
Ni Novatus Makunga, ITV, Arusha.
Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Dr. John Pombe Magufuli amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya zinazozunguka maeneo ya maziwa makuu, mito na bahari kusimamia kikamilifu mapato na matumizi ya fedha zinazokusanywa na halmashauri za wilaya katika sekta ya uvuvi. Kutoka Bukoba, mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti. Naam, naomba radhi kwamba Cosmas Makongo hajakuwa tayari. Naomba radhi kwa usumbufu wote ambao kujitokeza. Viongozi walio katika nyadhifa mbalimbali zikiwa za kuchaguliwa na wananchi au kuteuliwa na viongozi wa ngazi za juu hapa nchini wametakiwa kutambua umuhimu wa vyeo wanavyopewa kama dhamana na kwamba si njia ya kujinemesha kiubinafsi bali ni kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kutoka Tabora, mwanahabari wetu Simon Kabendela anaripoti.